Nchi ya Saudia kabla ya kurushwa na mwajiri wake kutoka kwenye orofa ya pili ambapo alipata majeraha yaliyomwacha kilema. Mwanahabari wetu Kimani Githuku anatufungulia taarifa zetu za KTN leo wikendi Jumamosi ya leo.
Mary Wanjiru ambaye amekuwa duniani kwa miaka 32, ila sasa Wanjiru hawezi kujitembeza kwani miguu yake imepooza. Hakuzaliwa hivi. Hii ni kutokana na ajali aliyopata katika taifa la Saudi Arabia baada ya kurushwa kutoka kwenye orofa na mwajiri wake.
Nisukumanisha nikaanguka huko chini, lakini penye nilianguka palikuwa na store, ni kwa store, ni kwa hiyo nyumba hiyo compound, lakini kuna store chini, nikaangukiwa mabati. Miguu zangu zikuingia, zilikataa kuingia, ikafika nusu niingia mara pande hii, niliingia spinal cord ikakuwa kuna shida.
Alikuwa na matumaini kwamba ataikomboa familia yake kutokana na umaskini aendapo Saudia.
Mwezi wa kwanza alinilipa, kanilipa poa. Haya, ikafika wakati ya kutuma pesa, tukaanza kusumbuana hivi na hivi.
Yaliyompata yatabakia mawazoni mwake daima, huku akilazimika kuishi na kumbukumbu za mateso aliyopitia nchini Saudia. Aidha, anashukuru jirani ambaye alimpata na kuwafahamisha maafisa wa polisi ambao walimchukua na kumfikisha hospitalini. Haya yanajiri huku mswada wa kuwazuia Wakenya kusafiri katika mataifa ya Uarabuni kwa ajira ukifikishwa kwenye seneti na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja.
Maagizo tumepeana conditionalities kadhaa ambapo lazima serikali iweze kuthibitisha kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Leba wakishirikiana na ufalme wa Saudi Arabia, wakiweza kuwafikia maneno hayo na kuwa na hizo agreements, na wametuonesha kwamba wamefanya hivyo, tutakubali Wakenya waendelee kwenda huko.
Kulingana na Wizara ya Leba, zaidi ya Wakenya 93 wamefariki kutokana na mateso ya waajiri katika mataifa hayo.
Ni kubaya sana, vile nimeona na macho yangu na maoni yangu, huko ni kubaya. Mtoto akienda huku, unaitiwa mtoto yako kuja uone mtoto yako Nairobi airport, unakuta mtoto hakuna, unaanza kuanguka.
Kwa sasa Wakenya wanahimizwa kuwa waangalifu kabla ya kusafiri na kwenda kutafuta riziki katika mataifa hayo. Kimani Githuku, KTN News.
Naam, na seneta wa Baringo Gideon Moi hii leo amefanya kikao na wajumbe.